Bwana Yesu asifiwe. Huru wa Yesu. Basi mshike mwenzako, mwambie hongera kwa kuhudhuria siku ya leo, na mwambie Bwana Yesu akubariki. Nashukuru Mungu sana kupata fursa hii. Ni fursa ya kipekee kwangu na maisha yangu pamoja na familia yangu pamoja na kanisa langu na marafiki wangu. Lazima niseme Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kufika siku ya leo kuungana nanyi ili kumshukuru Mungu kwa pamoja, sifa zimrudie Mungu. Majina yangu naitwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo. Nimezaliwa kijiji cha Kanyasi, kitongoji cha Zenshi, kata Igalula, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Hapo ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninao furaha, nimeanza kusoma shule ya msingi vijijini kwenu huko huko, na nimemaliza shule zangu za sekondari katika wilaya hiyo ya Uvinza. Lakini Mungu amenisaidia katika safari yangu ya shule. Baada ya kutoka hapa mchini, nimepata kibali, Mungu akanisaidia nikaenda nje ya nchi kujiendeleza na masomo ya degree master mpaka hivi nimekuja kupata doctorate yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya vyuo ambavyo nimesoma Hope Africa University. Nimeanza Kenya, iko na Burundi. Ni chuo kikubwa sana. Lakini pia nimesoma World Christian University, hii iko South Africa. Pale Hope Africa University nimechukua degree, nimechukua na masters pale. Lakini pia sikuishia hapo, nikaona niendeleze pia masters ya Leadership and Development ya World Christian University ya South Africa, pia nikaendelea nayo na nilimaliza vizuri sana. Lakini pia sikuishia hapo, nikaona niingie kabisa kwenye chuo kingine ambacho kinaitwa In His Name Bible College, iko Marekani na iko hapa Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni. Na hapo ndipo nimeenda kupokea degree yangu, kupokea hadhi yangu ya kuwa doctor. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Nafikiri mliona watu walikuwa wengi, tulikuwa baadhi ya watu wengi wa serikali, na tulimshukuru Mungu sana. Na baada ya kutoka shule, nimefundisha hapa baadhi ya shule, nimefundisha Rukiga Secondary School iko kule Kagera, nimefundisha Jihadi Secondary School, na pia na shule nyingine nafundisha shule masomo ya dini, shule ya Kifaransa pale nafundisha, mimi nahusika na masomo ya dini mpaka leo, dini, mambo ya teolojia. Kwenye vyuo vya Biblia nimefundisha Lake Tanganyika Christian Bible College pale Mwanga, nimefundisha pale, lakini pia nimekuwa principal wa Margaret Court Bible College. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyuo ambavyo nimejaribu kujiendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu, kwa nini niliamua kujiendeleza? Na ili hapa ndio lipo kwenye publication yangu au matangazo ya vitabu vyangu ambavyo mtaviona kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine. Kitu cha kwanza, nimeona kuna shida katika uongozi na maendeleo katika maeneo mbalimbali. Kuna mtu anaweza kuongoza vizuri, ila anashindwa kujiendeleza, kwa maana kwamba ni kiongozi msimamizi mzuri, lakini unaona katika kuendeleza kitu anashindwa. Jambo la pili, kuna mtu anaweza kuwa na maendeleo ila anashindwa kusimamia maendeleo yake. Unamwona mtu anafanya project nyingi kabisa, lakini kusimamia yale maendeleo anashindwa kusimamia. Ndio maana katika wachungaji wetu mtu anaweza akawa mwinjilisti akahubiri sana, lakini akikaa na kanisa muda wa siku mbili linaisha. Sasa Mungu amenisaidia ili kuweza kujifunza kwa kina namna ya kusaidia uongozi na maendeleo. Pia kuna mtu anaweza kuokoka ila akashindwa kuendeleza au akashindwa kuendelea au kuendeleza wokovu alioupata bure. Tunakuwa na waumini wanakaa muda mrefu lakini hawaendelee. Pia kuna watu wanashindwa kuokoka na kutoka mahali walipo kwa sababu ya tabia za watu wengine wanaowazunguka, hivyo kushindwa kupiga hatua ya kuendelea. Sasa mimi nimesomea hayo mambo kwa undani zaidi ili kuweza kuelimisha watu na kuweza kuwasimamia na kuangalia namna gani tunaweza kukuendeleza kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine katika elimu ya dunia na elimu ya dini. Hitimisho, namshukuru Mungu kwa kuniruhusu kuwahudumia watu wake kwa njia ya elimu ya maendeleo ya uongozi wa kiroho pia na wa kimwili. Shukrani zangu za dhati za kwanza kabisa, niombe mke wangu asimame na aje hapa mbele, muangalie, anapendeza sana. Ni mke wangu wa kipekee sana, nampenda. Yes, unaweza kukaa upande wa huku kwa sababu ndivyo tulivyofunga ndoa. Tumefunga ndoa hapa. Huyu nampa shukurani za dhati. Nisingefika kwenda, nimetoka nimeenda nje na muacha na watoto, lakini amevumilia. Hebu mpigie mke wangu makofi jamani. Amekuwa mvumilivu sana. Na jana usiku mtoto wangu anasoma St. Francisco pale, anasema na mimi baba, na mimi nitakuwa daktari kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu akubariki. Shukrani yangu ya pili, namshukuru sana mkuu wangu wa jimbo, anaweza akasimama. Ule ni mkuu wangu wa jimbo, anaweza akawasalimia. Mungu ambariki sana, ananisaidia sana katika roho. Unaweza ukakaa baba. Wakati tuko katika huduma za kiroho ananisaidia sana na amenisaidia mpaka mimi kuwa hapa. Kama mnavyojua baba yangu amefariki hapa na amezikwa hapa, kaburi lile liko pale, na yeye amebaki kama mshauri wangu mkuu. Mungu akubariki sana. Shukrani yangu ya tatu ya kipekee zaidi ni familia yangu. Familia yangu, kama nilivyo mtoto wa pili wa mchungaji Reverend Amos Mabanzo, baba alikuwa mchungaji na mimi ni mchungaji. Baba kazaa mchungaji, sio kitu rahisi. Mungu abariki familia yangu sana. Mmeniunga mkono kwa kipekee sana. Unaweza ukasimama kwa kuwakilisha familia yetu. Mungu akubariki sana. Kama mnavyoona tunafanana, ndivyo tulivyo. Tunapendana sana, na wengine wako hapa wamenilea, na mimi nitakuwa pamoja na wao siku zote za maisha yangu. Mungu abariki familia yetu kwa sababu ni familia ya Kikristo. Pia salamu yangu ya nne ni salamu kwa kanisa langu la Ujiji Free Methodist Church na Parish ya Kaseke. Hebu naomba tumshangilie Bwana Yesu. Kanisa langu oye! Ujiji oye! Mungu awabariki sana kwa kunilea na muendelee kuwa na moyo kama huo.
Kwa ujumla, Bwana wabariki sana. Salamu yangu ya kipekee pia inaenda kwa mgeni rasmi kwa kukubali kuja kwenye sherehe hii. Mungu akubariki sana. Wakati naongea na yeye na mkuu wa mkoa pale, afisa elimu wa mkoa pamoja na yeye, tukawa tunaongea, alinithibitishia atakuja, na mimi nimeshukuru sana kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Salamu yangu ya nyingine ni kwamba nashukuru madaktari wote. Mungu awabariki sana madaktari. Hakika tuna haki ya kujivunia kwa sababu mmekubali kuja kuungana nami, nami niko pamoja na ninyi. Kama alivyosema Askofu Bwami na Reverend Dr. Jeremos, na pale kuna mchungaji mwingine Dr. Mlongecha. Si kitu rahisi kufika hapa. Kama mnavyoona nilivyowatajia vyuo, tulikuwa tunalala. Si kwamba tumepewa daktari chukua, hapana. Labda watu wanafikiri ni wakupewa, ni wakusomea. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana mchungaji Amani Yungi, askofu. Nashukuru sana wachungaji wengine wote kwa upendo ambao mmeonyesha kwangu, marafiki wote, sina kitu cha kuwalipa. Yesu awazidishie sana. Mmenionyesha upendo mkubwa katika sherehe hii, wachungaji wote. Hakika Bwana awarudishie fadhili hizo. Niseme sina neno lingine la kusema, lakini naweza nikaongeza neno moja. Niombe. Hapa tuko live kupitia Upendo TV, na mtaona kwenye runinga wale ambao watafuatilia Upendo TV hii sherehe. Kwa hiyo niseme neno moja kwa upande wa serikali yangu. Naishukuru kwa sababu pia nimelelewa kwenye serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezaliwa hapa na mimi ni mzao wa hapa, lakini mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Kwa sababu hiyo, kama mchungaji, na tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, niombe waumini wangu na wachungaji na wengine, tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapige kura. Wangapi wanasema tupige kura? Pandisha kidole chako kama muungana na mimi. Asante sana. Niombe sana, twende tukapige kura ili tupate viongozi wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi umesemwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo tusipopiga kura tutapoteza haki zetu, lakini sio kupoteza tu haki, tutapewa viongozi ambao hatuwapendi. Na dunia imebadilika. Kama mnavyosikia vita vimekuwa vya kila aina. Ni kwa sababu tunapewa watu ambao wastahili. Sasa kama tukaenda tarehe 29 tukapiga kura vizuri, Mungu atatuchagulia mtu mzuri. Kazi yetu kama kanisa ni kuombea uchaguzi na kuombea viongozi wetu, tuwe na amani katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge kwa maombi, tuombee huu uchaguzi. Yesu atende muujiza ili upite kwa amani na nchi yetu endelee kuwa na amani, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana.